Wa sahlan wa marhaban, ndugu mtazamaji wa Zahmid tv popote pale ulipo, ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi huu wa saba mwaka 2025, tukiwa ndani ya airport ya Casablanca, tukiwa na wanafunzi wa Kitanzania ambao walikuwa wakisoma katika chuo cha Muhammad wa sita. Wanafunzi hawa leo hii wamepata fursa ya kwenda likizo fupi kwa ajili ya kusalimia ndugu jamaa na marafiki majumbani kwao nchini Tanzania. Tupate mawili matatu kutoka kwao. Karibu sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina yako kamili, shekhe wangu?
Kwa majina naitwa Nasir Adam Abdallah kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Ni miongoni mwa wanafunzi walikuwa wakisoma katika chuo cha Muhammad wa sita na leo mnaelekea nyumbani Tanzania. Unaelezea vipi furaha yako?
Kwa kweli ilikuwa jambo la kusubiriwa tangu miezi 7 nyuma, hatimaye kwa uwezo wa Allah Jalla wa Ala leo limetimia. Tuna furaha ya hali ya juu ya kwenda kuangalia familia zetu, tumeziacha muda mrefu sana. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe tuweze kufika salama na kurejea katika masomo salama biidhnillah.
Amin, inshallah. Tunakuombeeni safari njema kutoka hapa Casablanca mpaka nchini Tanzania.
Kwa sote pia inshallah, ila liqa.
Hivi unajisikiaje leo kwenda nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuiona familia?
Yaani nafurahi sana na nashukuru sana kwa sababu nimeachana nao takriban miezi kama 7 sasa hivi. Kwa hivyo wao wana hamu na mimi wanione, na mimi pia nina hamu na wao pia nikawaone nikawatembelee. Kwa hiyo nafurahi, yani nafurahi.
Unafurahi sana. Katika ndugu zako wote na familia yako kwa ujumla, ni nani ambaye unapenda au wa kwanza kumuona?
Kwanza mama.
Mama.
Kwanza mama, alafu kisha mke wangu, na watoto wangu.
Mke wako Na watoto wako.
Na
inshallah tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamuone mke wako, mama yako, watoto wako na familia nzima kwa ujumla.
Amin ya Rabbi, amin.
Ndani ya International Airport ya Dubai tukiwa kwa ajili ya transit fupi ya kuelekea nchini Tanzania. Baada ya kutoka katika nchi ya Morocco, tumefikia hapa Dubai na kusubiri ndege ya kutupeleka nchini Tanzania. Niko hapa na mmoja wa wanafunzi atueleze furaha aliyokuwa nayo kwa siku ya leo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Tunaomba majina yako walau kwa ufupi.
Kwa majina yangu naitwa Ali Saidi Masanja.
Sheikh Ali Saidi Masanja. Una furaha ya aina gani kufika kwanza nchini Dubai?
Kwanza na furaha sana, furaha yangu siwezi kuielezea kwa kweli.
Furaha yako haielezeki. Natumai ndugu zako nchini Tanzania wanakusubiri kwa hamu.
Najua na mimi wamenisubiri kwa hamu kweli, na mimi nimenuia kwamba nikifika Tanzania nitaweza kuambia baadhi ya vitu ambavyo tumekutana navyo vile vizuri vizuri ambavyo tumeelezewa.
Nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe pamoja na wasafiri wenzako wote awafikishe salama nchini Tanzania.
Allahumma amin.
Na ndugu mtazamaji wa Zahmid TV, ni makala fupi ambayo inakuletea wanafunzi wa Muhammad Sadis wakielekea nchini Tanzania kwa ajili ya likizo fupi. Endelea kufuatilia Zahmid TV na makala hii moja kwa moja mpaka Tanzania.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Hatimaye tumefika ndani ya uwanja wa Julius Nyerere kama mnavyoona ndani ya Tanzania. Safari ilikuwa ndefu sana kutoka nchini Morocco na sasa hivi tumefika ndani ya uwanja wa Julius Nyerere nchini Tanzania. Alhamdulillah, tupate angalau mawili matatu kwa baadhi ya wanafunzi waliosalia hapa airport ya Julius Nyerere, watueleze furaha yao ya kufika nchini Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kaifa Alhamdulillah, wa anta?
Vipi hali yako Sheikh? Alhamdulillah. Majina yako kwa ufupi?
Naitwa Yunus Saad Zubair bin Ali.
Yunus Saad Zuberi bin Ali. Una furaha ya aina gani kufika nchini Tanzania?
Kwanza, furaha ya kwanza nasema alhamdulillah, kwa sababu safari ni hatua. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama katika likizo yetu ya kwanza katika mwaka wetu wa kwanza sisi Shatul Awwal. Lakini likizo hii pia tunaomba Mwenyezi Mungu tufike nyumbani salama na tupumzike salama, na pia tutakaporejea katika masomo yetu ya kumalizia mwaka wa kwanza kuingia mwaka wa pili pia tufike salama pia. Na pia sio hilo pia, Hii likizo imewafanya watu wengi sana wajisikie furaha. Kwa sababu gani? Muda mwingi tulitumia sana katika masomo.
Muda mwingi mlitumia katika masomo, na ndio maana likizo hii inawapa furaha isiyo na kifani. Haya ni maneno ya Sheikh Yunus nani?
Said bin Zuberi.
Yunus Said bin Zuberi, miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wanasoma katika chuo cha Muhammad Sadis nchini Morocco na hivi leo wamefika nchini Tanzania kwa ajili ya kukutana na familia zao. Kuliani kwangu na mmoja wa wanafamilia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Vipi hali yako?
Safi safi.
Na majina yako kwa ufupi?
Naitwa Abdulkarim Adam.
Abdulkarim Adam ni miongoni mwa wanafamilia waliokuja kupokea familia ya nani?
Yunus.
Ya Yunus. Umejisikiaje kuona ndugu yako akitoka masomoni amefika nchini Tanzania?
Nimejisikia furaha kwa sababu ni ameenda kutafuta kwa ajili yetu sisi, ameenda kujifunza na sisi aje tufundishe.
Ameenda kujifunza na nyie aje kuwafundisha. Labda unawapa nasaha gani kwa vijana ambao hawataki kusoma kwa hivi sasa?
Labda kitu kidogo cha kuongea na saa ni fupi sana, mbona nataka niongee. Tusikate tamaa, tuendelee kupambana na tuendelee kusoma kwa ajili ya ara.
Tusikate tamaa, tuendelee kupambana na tuendelee kusoma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ni nuru, kila kijana anabidi asome. Ndugu mtazamaji wa Zahmid TV, ilikuwa ni makala fupi ya wanafunzi wa chuo cha Muhammad Sadis kutoka nchini Morocco mpaka nchini Tanzania. Na kufikia hapa makala hii inakamilika. Ndugu yako Abdulaziz Hilal, nyuma ya kamera Hamidu Habibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila liqa.
Zahmid TV.